Tunamshukuru Allah kwa rehma zake, ametuneemesha minasaba ya kidini mbalimbali na akatubadilishia nyakati muhimu mbalimbali. Yote minasaba hii na nyakati hizi ili tuweze kujisogeza sana kwake, aweze kutupokea na atusamehe makosa yetu. Tujisogeze kwa Allah kwa matendo mazuri na tujisogeze kwa Allah kwa kumuomba msamaha, kwa kutubu, ili tuwe na nafasi nzuri hapa duniani na kesho akhera. Ndugu zangu, na sisi hapa tulipo sasa hivi tuko katika wakati mzuri sana, mnasaba mzuri sana, nao ni wa siku 10 za Dhulhijja. Siku 10 za Dhulhijja ni mnasaba mzuri kwa sababu kwanza siku 10 hizi zimo ndani ya mwezi Dhulhijja. Mwezi Dhulhijja ni katika miezi mitakatifu ambayo imeongozana Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram. Na Dhulhijja yenyewe maanake watu wamo ndani ya kufanya shughuli za hija, ibada kubwa sana. Ukiangalia miezi mitatu hii iliyoongozana mfululizo, Allah amekemea sana dhulma ndani yake. Ndani ya mwezi huu, ndani ya siku 10 hizi, iko siku moja pia nayo kubwa sana, siku ya Arafa. Halafu kuna nyingine ya kuchinja. Kwa hiyo hizi siku 10 zimepata sifa za aina yake. Hizi siku 10 Allah Subhanahu wa Ta'ala akaziapia katika Qur'ani. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajri wa layalin ashr. Allah anasema naapa kwa wakati wa alfajiri na swala ya alfajiri, na naapa kwa siku 10. Siku 10 zenyewe ni hizi za Dhulhijja. Imekuja hadithi katika aliyosimulia Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, imepokewa na Imam Bukhari. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma min ayamin, hakuna siku ambazo alamalu salihu fiha, matendo mema ndani ya siku hizo, ahabbu ila Allahi min hadhihi alayam, matendo mema yatakuwa yanapendeza sana katika siku hizo kushinda matendo mema yatakayofanywa ndani ya siku hizi 10. Hapo hapo piga mstari, matendo mema yoyote yakifanywa kwenye siku zozote, yakifanywa kwenye siku hizi 10 yanapendeza zaidi kuliko siku hizo nyingine. Maswahaba wakauliza katika hayo matendo mema, walal jihadu fi sabilillah, hata ile jihadi ya mtu kwenda kufa ile akawa ametoka kwa ajili ya Allah. Mtume akasema walal jihadu fi sabilillah, hata jihadi pia ikifanywa siku nyingine na siku hizi 10 ikifanywa matendo mengine haya yatakuwa ni bora kushinda hata jihadi ya siku nyingine. Mtume akamalizia illa rajulun, isipokuwa mtu kharaja bimalihi wa nafsihi, aliyetoka na mali yake yote na nafsi yake akashiriki jihadi, thumma lam yarji min dhalika bishaiin, kikawa hakikurudi.